Kama rais anashindwa, kwa nini watu wanajiuliza kama yeye anaenda nyumbani? Ni kwa sababu ya matendo.
Kwambia kwamba William Ruto, the president of the Republic of Kenya, anaenda kubakia lonely. Kama Moses Kuria ameamua kuexit ama kuresign, then wewe ujue tu ya kwamba Moses Kuria sha sense William Ruto anaenda nyumbani, na yeye hawezi kuwa anataka kubakia side ya mtu ambaye anaenda nyumbani, because Moses Kuria amekuwa akipredict mambo mingi. Moses Kuria alipredict handshake between Raila Odinga and Uhuru Kenyatta ikafanyika. Ndio akapredict handshake ya Raila Amolo Odinga and William Ruto, ambayo pia watu hawakuwa wametarajia. Unaona watu wangu hawakuwa wametarajia kwamba Raila Odinga atafanya handshake na William Ruto. Na Moses Kuria once alipredict na ikafanyika. So Moses Kuria ndio amepredict William Ruto anaenda kuwa defeated in 2027. So ameamua ku resign mapema ili ku make sure na join upande wa opposition ambayo pia naamini ya kwamba itaibuka kama washindi. Unaona watu wangu. Na kabla Moses Kuria aweze ku resign guys, alikuwa amezungumza hivi. Sikiza, hii ndio kitu alisema, kisha tusikize jinsi ambavyo ameanza kupiga rais saa hii. Zile speeches ama zile because zile speeches ama matamshi ya Rais William Ruto kupitia kwa Murkomen haikuweza kufurahisha even Moses Kuria. Hii ndio alisema kabla usikize speech yake. Senior advisor in President William Ruto's Council of Economic Advisors, Moses Kuria has sparked public outrage following a controversial comments seemingly praising the police operation during the July 7 July Sabasaba protest. His remarks directed at Interior CS Kipchumba Murkomen came despite reports confirming at least 11 deaths and over 560 arrests across the country. Human rights groups have strongly condemned the police response, accusing them of using too much force, working with the gangs, and carrying out abductions and beatings. The Kenya National Commission on Human Rights said most of those who died were shot and also raised concern about officers using unmarked cars and plain clothes. Unaona guys, in places like Mkutano in Meru and Ol Kalou, property was destroyed and one protester was shot dead. Opposition leader Raila Odinga, who took part in the 1990 Sabasaba protest, condemned the police for acting without respect for the law and called for urgent talks. Despite roadblocks and heavy police presence, Gen Z protesters remains firm, demanding justice, better leadership and respect for their rights.
Nishukuru kwanza watu wa Juja sana kutoka kwa roho yangu ndani, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa ya kwamba hatuwezi na tumeweza, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya maombi yenu na kwa sababu ya kura zenu. Nataka kuhakikishia kutoka kwa chama cha PEP, kutoka kwa Hustler Nation ya kwamba hatuwezi kuwa promise mambo mingi, lakini vile mimi nyinyi mnanijua, kazi tutawafanyia, kazi tutachapa na Mheshimiwa Koimburi, tutashikana mkono tuchape kazi. Na ile nimeona Juja ni mashida ya aibu, shida dogo dogo kama ukosefu wa maji, ukosefu wa choo, barabara ni baya, hakuna stima, yani unashindwa. Hata wale watu ambao wako mbali na Nairobi na hapa ni karibu, wanaishi maisha mema kuliko Juja. Kwa hivyo matatizo yanaweza kuwa mingi, lakini suluhisho tuko nayo, na tukishirikiana pamoja na Mheshimiwa Koimburi, waheshimiwa wenzangu, pamoja na Hustler Nation, hii matatizo kidogo tutasuluhisha. Pia nishukuru wale watu ambao wametoka mbali Kenya mzima kumfanyia kampeni Mheshimiwa Koimburi. Tulikuwa na wagombea kiti ambao wanategemea kugombea viti mwaka ujao zaidi ya 200 ambao walitoka huko Meru, huko Embu, huko Nyeri, wakapiga kambi Juja kipindi cha miezi miwili, na sasa tumepata ushindi. Nataka kuhakikishia nyinyi nyote katika Hustler Nation, kila mtu ako na nafasi sawa ya kuwania uongozi, na mimi najua hata nyinyi mkiwania uongozi vile tumefanya Juja, ndio tutapata ushindi mpaka kwenu. Kitu kingine nataka kusema ni ile tulipata jana ya kwamba IEBC walijaribu wakafanya kazi yao, na nishukuru IEBC. Na kuna msichana mmoja pale Jomo Kenyatta DEB, anaitwa Tabitha Stream 1, ambao makaratasi yaliletwa kama yamemakiwa huyu Susan, na huyo msichana akajua sheria inampea nguvu ya kufanya ile jambo ni halali, akakataa na hiyo sanduku mpaka akavunjwa vidole na mbavu. Na mimi niseme ile aibu tumeona jana, na ilikuwa imeongozwa na watu wengine wakubwa, ikanitia shaka kama kweli Rais Uhuru Kenyatta ako tayari kwenda nyumbani. Na mimi nataka kusema kulingana na vile tuliona, kama rais anashindwa, kwa nini watu wanajiuliza kama yeye anaenda nyumbani? Ni kwa sababu ya matendo kama yale yalifanywa hapa jana na gavana wa kaunti ya Kiambu Bwana Nyoro, ambaye hajashikwa, ambaye alileta kundi ambalo ni haramu, wakapiga kuja hapa wakatoa fujo, wakatoa mambo ambayo ni ya vurugu. Mambo kama hayo ndio inatutia shaka kwa akili zetu kama kweli, sababu hao ndio wanasema Rais Uhuru haendi nyumbani. Mimi kama mbunge wa Rais Uhuru mimi najua hako na nia ya kukaa katika uongozini ama kukatalia, lakini ukiangalia matendo ya wale watu ambao ametuma hapa kwa ground inatutia shaka. Na nikitaka kumuhimiza na kumuuliza rais wetu ambaye tunampenda atoe risala rasmi ya kusema kwamba hao watu ambao walitoa hiyo fujo jana sio ishara ama ilani ya vile itakuwa mwaka ujao wakati kipindi chake cha kwenda nyumbani kitakapofika. Tumeambiwa sisi kama Hustler Nation, tumeitwa mambo mingi, tumeitwa tanga tanga, tumeitwa watu ambao hataki BBI. Na unajua kama Juja tuko na mashida, ndio Juja ilikuwa igawanywe mara kadhaa, na ni vizuri kugawanya mara kadhaa, lakini hawezi kugawanya njaa. Njaa hata ukikugawanyia haitakusaidia. Ile tunasema katika Hustler Nation sio mambo ya kugawanya keki, ni mambo ya kutengeneza keki zaidi, ndio kila mtu katika hiyo familia aweze kutoshea. Na hii uongo na kasuba ya kwambia kwamba wewe keki yako iko Somalia, hii keki yako iko na Mjaluo, hii keki yako iko na Mluya, hii ni maneno ya watu ambao wao ndio wamekula keki yetu, lakini kwa sababu hataki tuwaangazie na hiyo keki yetu wamekula, anatutafutia adui huko. Sisi kama Hustler Nation, na ile kitu ambao sababu sina shaka kwamba serikali ya mwaka ujao itakuwa ya Hustler Nation ikiongozwa na William Ruto. Nataka kuhakikishia ya kwamba tutapanua uchumi wa Kenya hii na tutahakikisha ya kwamba sio mambo tu ya kugawanya keki ambayo haitoshi, tutatengeneza keki kubwa zaidi ndio tuweze kutosheleza watoto wetu wote katika Jamhuri ya Kenya. Ngĩrĩkia nĩ mũiguire andũ angĩ maroka gũkũ kũrũgarũga kuga atĩ nĩ tũraiyire kura, na gũtirĩ kura ona ĩmwe tũraiyire, tũraiga kĩnyamũ kĩrarĩ kĩega nĩ tũmĩtĩ twao tũrarĩ tũnini.